Speaker, asante sana Mr. Speaker. Mi ni Kennedy Songa Songa na maneno ni mingi sana Mr. Speaker, lakini tuko Kenya na we are in democracy. Una support mahali unataka, na wale watu wana support government, hiyo ni right yenu, na sisi wale wana reject, tunajua hiyo gari yenu haina brake, na ile gari haina brake watu wanakufa, na hiyo lazima ujue ile mteremko ya Salagaa na una brake, ndugu yangu, hauna amani, na hiyo ndio gari yenu. It means wakisha kufa mbele pale Salagaa, sisi tunapita juu, tutapatana State House, na kama mtu mmoja atabaki bila kukufa, tutamweka kama opposition leader, na kama atako opposition leader, well and good. Sisi hatuna roho mbaya, tutamweka pale, yeye pia kule yake. Lakini kitu you must know, hii 2027 hiyo ni odd number. Umejua ni odd number? 7 is odd number, si even number. Hey. Sasa hiyo number hakuna handshake ndugu yangu, na kama unaota handshake hapa, hii utakula kwa umbali, na hakuna. Tunataka kutengeneza Kenya hii. Umejua the reason why Wakenya wanalia ni mambo ya handshake. Juu hakuna vile una compete na mtu na tena kesho unasema unamsalimia. Kama policy zako ilikuwa differ na policy yake, how comes? Sasa umejua huyu mtu anakuja aje, anasahau policy yake, Ruto amesahau policy yake, ule mwingine pia amesahau. Ni sasa kitu imebaki ni wacha tukule. Wakenya wanaona kwa umbali. Ndugu yangu, mtu bado anakula kwa umbali, we hata harufu huwezi sikia, na bado unasema 10 bila break. Hey. Hakuna noma, umekubaliwa. Hata shetani ako na followers. Sasa Ruto akose aje na yeye ni binadamu? Hawezi kosa, hawezi kosa, hawezi kosa. Hata shetani bado amepewa nafasi ya kuchange. Unajua the reason why Yesu adaki bado Mungu hajampea nafasi ya kurudi. Bado walipea shetani nafasi ya kuchange. Lakini hata watu wa 10 bila break bado nafasi ni kubwa. Mpaka 2027 bado tukupea nafasi ya kuchange. Lakini kama hutaki kuchange, pandeni hiyo gari yenu haina break. Na umejua Salagaa ni mbaya. Salagaa ni mbaya na watu wanaenda kwenda. Ukisoma Biblia inasema aje? Mr. Speaker, just protect me. Nipe watu wisdom. Mimi napea watu wisdom, alafu naenda tu. Mr. Speaker, Biblia inasema aje? Sometime ni sawa tukisikia maneno ya Mungu kutoka kwa kili songa songa. Nasema aje? Biblia inasema aje? Ukisoma Mariko inasema aje? Mariko inasema aje?
Mungu alirudi.
Eh? Ngoja kidogo usikie. Uende usome kwa nyumba yako. Inasema aje? Ile miti izangi matunda wamesaweka panga chini yake. Ile soka izangi matunda imewekwa nini? Soka chini yake pale. It means inaenda kukatwa. Na ndugu yangu tunakata Ruto. Ruto sahi matunda na ndugu yangu anaenda nyumbani. Nasikia wengine wanasemanga 10 bila break. Ndugu yangu, kama hujawahi kuwa namba moja kwa darasa kutoka class 1 hadi class 8, alafu unasema KCPE utakuwa namba moja, ndugu yangu, unadanganya mama yako. Yaani umwambie ti hakuna. Nimesikia kama wengine wanasemanga ati pale Ruto ako pale to stay. Ati Ruto ataenda wapi? Kwani alitoka wapi? Kwani Ruto alitoka wapi kukuja pale? Eh? Kama hana fare, ndugu yangu, we are ready tutoa pay bill. Wewe unasema juu huko mbali. Umejua ukiendanga mahali umesikia mtu anatupanga maneno oh, ananga idi. Hey. Lakini wacha tu mambo mingi, we are in parliament bwana. Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi. Nataka kumwambia Wakenya wenzangu sana sana wa vijana, tarehe 7 Tarehe
Mutakufa.